Mwendo wa kobe wa kujiandikisha kupiga kura kwenye shughuli ya usajili wa wapiga kura umeibua wasiwasi katika tume ya IEBC. Kulingana na takwimu za wasimamizi wa IEBC katika maeneo mbalimbali nchini, hadi kufikia siku ya Jumapili hakuna kaunti yoyote iliyokuwa imefikia lengo la kila wiki, taifa likionyesha idadi ya wapiga kura wapya robo milioni.
We seeing a very low turnout from all across the country, and so far we are getting totals of about 250,000. We have a target of 4 million. That means about a million every week.
Kaunti ya Kiambu ikionyesha matokeo bora zaidi ambapo wapiga kura 15,000 wamesajiliwa, ikiwa ni asilimia 10 pekee ya lengo la wapiga kura wapya 157,000. Kaunti ya Murang'a imewasajili wapiga kura 4,605, Nyeri 6,000, Meru 8,000, Tharaka Nithi 1,200, Embu 2,100, wote wakiwa chini ya asilimia 6 ya idadi inayolengwa. Katika eneo la kaskazini mashariki, changamoto za uwepo wa vitambulisho umekithiri. Kaunti ya Mandera ambayo inalenga kuwasajili wapiga kura wapya 17,000 imewasajili watu 1,100 pekee, huku kaunti ya Wajir ikipata idadi sawia. Kaunti jirani ya Garissa imewasajili watu 2,000 kinyume na lengo la watu 27,000.
But the main problem is most of them do not have the IDs. The youth are still there, those numbers are still there, but they do not have the national identity card.
Katika ngome za mrengo wa CORD hali ni ile ile. Kaunti za Kisumu, Siaya na Homa Bay kwa pamoja zimewasajili wapiga kura 44,000 kinyume na lengo la zaidi ya 388,000. Katika kaunti ya Bungoma na Busia, jumla ya watu 19,000 wamesajiliwa kinyume na lengo la 211,000. Katika eneo la Pwani hali ni ile ile. Kaunti za Mombasa, Kwale na Taita Taveta zina wapiga kura wapya 15,700. Nalo eneo la Ukambani linalolenga kuwasajili wapiga kura 194,000 limewanasa wapiga kura 24,000 pekee, Kitui ikiongoza kwa wapiga kura 9,353, Machakos 8,952 na Makueni 5,990. Lakini IEBC imekanusha madai kuwa idadi na usambazaji wa vifaa vya BVR kumechangia idadi ndogo ya wapiga kura. Sam Gituku, Citizen Nipashe.